Tulifanikiwa kutembea katika mabanda mbalimbali na kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na vijana kutoka mikoa mbalimbali, na katika mkoa wa Simiyu tuliona vijana wakitengeneza maziwa, wakitengeneza chaki, ukiwa ni mkoa mpya kabisa, lakini wakijitahidi kufanya juhudi ili kuweza kuleta maendeleo katika mkoa huu wa Simiyu. Nikufahamisha sasa kuhusiana na ujumbe wa kudumu wa Mwenge wa Uhuru wakati tukiendelea kusubiri mgeni rasmi kuingia katika uwanja huu wa halmashauri ya mji wa Bariadi. Ujumbe wa kudumu wa Mwenge ni pamoja na tujenge jamii, maisha na utu wetu bila dawa za kulevya, lakini pia Tanzania bila maambukizi mapya, unyanyapaa na vifo vitokanavyo na ukimwi inawezekana, timiza wajibu wako, kata mnyororo wa rushwa. Huu ni ujumbe pia wa kudumu wa Mwenge wa Uhuru. Wekeza katika maisha ya baadaye, tokomeza malaria. Huu ni ujumbe wa kudumu. Utakumbuka wakimbiza Mwenge wa Uhuru wanapotembea katika halmashauri mbalimbali nchini huwa wanabeba ujumbe maalum wa mwaka husika, lakini pia ujumbe wa kudumu wakieleza mambo mbalimbali katika kukimbiza Mwenge wa Uhuru ambao ni nuru na taa, kama muasisi wa taifa hili, Baba wa Taifa, alivyokuwa akisema kuhusiana na Mwenge wa Uhuru ambao umekimbizwa katika halmashauri 179. Wakimbiza Mwenge wa Uhuru, naona mshereheshaji hapa Swedi Mwinyi anaendelea, afu kisha nitakufahamisha kuhusiana na hawa wakimbiza mwenge kabla sijamkabidhi Chungarunza.
Wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein atawasili hapa katika uwanja wetu huu, na mara ya kuwasili atamaliza kaa, halafu atakwenda katika jukwaa lililopo pale mbele ya uwanja wetu, atapigiwa wimbo wa taifa na baadaye shughuli nyingine zitaendelea kwa mujibu wa ratiba. Naomba Naibu Waziri Anthony Mavunde, Naibu Waziri Dr. Abdallah Possi, makatibu wawili, makatibu wakuu mmoja kutoka Bara na Zanzibar, mwenyekiti wa CCM mkoa na viongozi wa dini washuke hapa chini kwa maelekezo ya namna ya kumpokea mgeni wetu rasmi kwa shughuli hii, Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Ni maelekezo yalikuwa yakitolewa na mshereheshaji Swedi bin Mwinyi hapa katika uwanja wa halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Tunaendelea kukufahamisha mawili matatu kuhusiana na matukio matatu makubwa yanayofikia kilele chake hapa katika uwanja wa halmashauri ya mji wa Bariadi. Tumsikize tena kidogo mshereheshaji.
Mpaka atakapofika sehemu ambayo wapo vijana wetu kwa ajili ya kumvisha scarf. Tutanyamaza ili taratibu nyingine ziendelee.
Kabidhi mwenzangu Chungarunza akufahamishe kuhusiana na mkoa wenyewe wa Simiyu ambao ni mkoa mpya kabisa. Ni kufahamishe awali tukio ambalo lilijiri asubuhi. Unaendelea bado kufuatilia hayo matangazo wakati tukiendelea kusubiri ugeni rasmi utakapowasili hapa. Awali kulikuwa na tukio la makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru ambao ulikabidhiwa kutoka halmashauri ya mji wa Bariadi ukakabidhiwa kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka kwa maana ya uongozi wa mkoa, na kisha baadaye ukakabidhiwa kwa waziri kutoka ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama na pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru, na baadaye utakuja kukabidhiwa rasmi sasa kwa mgeni rasmi Dr. Ali Mohamed Shein. Wakimbiza Mwenge wa Uhuru hawa tulizungumza na kiongozi wao, mwalimu wao, kabla ya kuanza matangazo haya moja kwa moja, na alitufahamisha kwamba wanatakiwa wawe na afya madhubuti, lakini pia wanawaangalia kimaadili, wanatakiwa wawe ni watu wenye maadili mema na maadili ya mfano kwa taifa la Tanzania. Na kila asubuhi wanapokuwa wanakimbiza mwenge huwa wanapimwa afya zao ili kuonesha kwamba wako madhubuti ama la. Na kukimbiza mwenge kwa miezi 6 katika halmashauri 179 si jambo rahisi, na ndio maana inabidi wawe na afya madhubuti. Na leo utawashuhudia hapa wakiwa bado wanang'aa, wakiwa wako imara. Nimkabidhi mwenzangu Chungarunza aendelee kukuambia sasa kuhusiana na mkoa huu wa Simiyu.
Asante Ana. Kifupi ni kwamba mkoa huu wa Simiyu ulianzishwa rasmi kwa tangazo la serikali namba 72 la tarehe 2 Machi 2012. Na mkoa huu kwa upande wa kaskazini unapakana na mkoa wa Mara, wakati upande wake wa mashariki katika mikoa ya Arusha na Singida na Manyara. Kusini unapakana na mkoa wa Shinyanga na Tabora, Na upande wake magharibi unapakana na mkoa wa Mwanza. Mkoa huu, mtazamaji wa TBC1, unaundwa na wilaya zipatazo tano. Ipo wilaya ya Bariadi, ipo wilaya ya Itilima ambapo makao yake makuu ni pale Laganga Bilili, ipo wilaya ya Busega, ipo wilaya ya Meatu na halikadhalika ipo wilaya ya Maswa. Maeneo mbalimbali ya mji hapa wa Bariadi, mahali ambako ndiko kunafanyika shughuli hii ya maadhimisho haya ya kitaifa ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukumbu ya Baba wa Taifa na wiki ya vijana. Kuna baadhi ya maeneo ya hapa mjini kama vile Somanda, Salunda, Kidinda, maeneo Malambo, Sima pamoja na maeneo mengine madogo madogo. Kabila kubwa, mtazamaji wa TBC1, hapa mkoani Simiyu ni Wasukuma. Hawa ndio unaweza kusema karibu asilimia 99 au 100, ndio wengi wao hapa ni Wasukuma. Kwa hiyo wale wabeja sana na nini, mambo kama hayo ndio hapa, ndio kwao hapa. Chakula kikuu wakati kule pwani, maeneo ya Dar es Salaam, Tanga na maeneo mengine mengi ya pwani, wakiwa chakula chao kikuu kikiwa ni wali samaki, wali nyama. Hapa chakula kikuu hapa ni mwendo wa ugali tu. Hata jana nimebahatika kupata kuonja chakula hiki cha ugali, si ugali wa sembe wala ugali wa dona, huu ni ugali wa mtama. Shughuli za kilimo, asilimia 80 wakazi wa mkoa huu ni wakulima na wafugaji wakilima mahindi, pamba, choroko, mbaazi, alizeti na dengo. Naam, moja kwa moja sasa tunataarifiwa kwamba mgeni rasmi wa shughuli hii, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein hayuko mbali sana na eneo hili la uwanja wa halmashauri ya mji wa Bariadi. Muda wote kuanzia sasa atawasili hapa kwa ajili ya kuungana nasi katika sherehe hizi. Naam, naona vijana wa halaiki nao wamesimama.
Haya, mgeni rasmi ndio anaingia kwenye uwanja wa Sabasaba. Wote tusimame, wananchi na viongozi mbalimbali tusimame ili tuweze kumwona rais wetu kutoka Zanzibar mwenye shughuli hii ya leo. Naomba atakapoingia wananchi wa mkoa wa Simiyu, halaiki na wote tumshangilie kabisa kiongozi wetu wa nchi kutoka Zanzibar, rais wa Zanzibar. Yeye ndio mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo. Naomba wananchi wote tusimame, nyinyi wote mliokaa tusimame, tutoe heshima kwake.